Zinaonyesha kuwa mwaka 2015 jumla ya watoto milioni 2.7 barani Afrika wenye umri chini ya miaka 5 wamedumaa kutokana na wengi wao kukosa lishe bora, kitu kinachoifanya serikali ya Tanzania kuanza mkakati wa kupambana na hali hiyo ili kuwanusuru watoto hao. Hatua hiyo inabainisha wakati huu maandalizi ya tatu ya mkutano wa shirikisho la vyama vya wataalamu wa masuala ya chakula na lishe Afrika kutarajiwa kufanyika mkoani Arusha kwa siku 6 na unatarajiwa kuanza Mei 24 hadi 29. Mwandishi wetu anakuja na maelezo zaidi.
Serikali za bara la Afrika zimekuwa zikifanya juhudi ya kuhakikisha wanapambana na utapiamlo kwa watoto wenye chini ya umri wa miaka 5, juhudi ambazo zimekuwa zikikwazwa na ukosefu wa chakula na lishe kwa jamii nyingi, hasa maeneo yanayoshuhudia vita. Tanzania nayo licha ya kwamba haipo kwenye mataifa yanayokumbana na vita, lakini kuna mikoa inayoathirika na tatizo la utapiamlo, huku kibaya zaidi uwepo wa mikoa inayozalisha kwa wingi mazao, kama anavyobainisha kaimu mkurugenzi wa taasisi ya chakula Daktari Jocelyn Kaganda.
Kwa hiyo kitu kingine tulichoona kwenye hii mikoa ni ule ulaji wa vyakula. Kama profesa alivyosema, wanapofika miezi 6 pale sasa, hapo unakuta ile grafu inashuka pup, mtoto inaanza sasa. Manake hamna muda wa kumwangalia mtoto, mara ameumwa hiki, ameharisha, amefanya hiki, chakula anachokula ni yale mahindi aliyolima basi.
Rais wa shirikisho la vyama vya chakula na lishe Afrika FANIS ni Profesa Joyce Kinabo. Yeye anasema kina mama wajawazito wanapaswa kuzingatia sana masuala ya lishe ili kuepukana na madhara kwa watoto.
Lingine ni kuhusu lishe ya mama mjamzito. Kama nilivyosema awali, kipindi hiki ni kigumu sana. Wakati mwingine tunachukulia kama ujauzito ni jambo la kawaida, lakini ni jambo la hatari. Chochote kinaweza kikatokea. Kama mama hatawekwa vizuri, hakuna kitu tutakachoona. Na sasa hivi kuna mwelekeo, kina mama wengi wanapoteza watoto, hawazai watoto ambao wana uzima, yani watoto wanazaliwa wafu, na asilimia kubwa sasa hivi inaongezeka katika hospitali zetu. Na tunaamini kiini au msingi wa tatizo hilo ni lishe duni.
Profesa Kinabo hakuishia kueleza tatizo la utapiamlo kwa watoto, bali akaeleza madhara yanayotokana na unene na uzito uliokithiri unaowakabili watu wengi.
Kithiri na unene uliokithiri unaleteleza matatizo mengi sana. Tuna matatizo ya shinikizo la damu la juu kwa watu wengi ambao wana uzito uliokithiri. Tuna matatizo ya kisukari kwa watu wenye uzito uliokithiri. Tuna matatizo ya kansa kwa watu wenye uzito uliokithiri. Na tatizo hilo linaongezeka kwa kasi kubwa sana. Na hii inatupa changamoto kwa wale watendaji, hata wale wanaotoa elimu ya wataalamu wa lishe. Nini tufanyike? Tuna utapiamlo ambao watoto bado hawakui vizuri, na tuna utapiamlo sasa watu ambao wananenepa kuliko kawaida.
Takwimu zilizotolewa mwaka 2014 zinaonyesha watoto zaidi ya milioni 2.7 wenye chini ya umri wa miaka 5 barani Afrika wanakabiliwa na tatizo la kudumaa linalochangiwa na wengi wao kukosa chakula na lishe stahiki. Upendo Michael, Azam TV, Dar es Salaam.